Turudi katika maisha yako, tumeona Nay unamiliki magari zaidi ya mawili au matatu, na sio magari tu, magari ya thamani, eh? Nyumba kubwa ya thamani. Unamiliki nyumba ngapi kwanza hapa mjini Nay mpaka sasa hivi?
Kwa mjini nina nyumba tatu. Nayokaa Kimara. Kuna kubwa ambayo iko Tabata, watu wanaifahamu, wanaizungumzia, imekuwa ni tatizo kidogo. Na nyumba nyingine Mbezi ya Kimara mwisho kabisa.
Kila nyumba moja labda ilikugharimu kiasi gani kujenga?
Kwa nyumba ambayo unakaa ya Kimara nisha kuzungumza, gharama zake ziko wazi, lakini nyumba ya Tabata ambayo ndio nyumba ambayo
Mimi sifahamu sasa hiyo gharama zake ambazo ziko wazi, mimi sifahamu, nataka nifahamu.
Ni kama milioni 180 hivi, 200 kasoro umo, nyumba ya Kimara ambayo unakaa.
Nyumba ya Kimara hiyo. Ya Tabata ambayo tunajenga mpaka sasa hivi,
Nyumba ya Tabata nadhani tusubiri iishe, lakini si chini ya milioni 300.
mpaka sasa hivi ishakula shilingi ngapi?
Mpaka saizi ishakula zaidi ya milioni 200.
Nyingine ipo wapi?
Nyingine ipo Mbezi, lakini ni nyumba ya kawaida tu, ya kawaida, siwezi kuizungumzia, sio ya gharama kubwa, ni nyumba ya kawaida.
Hata milioni 5 ni hela Nay.
Sawa, ni kama milioni 20 hivi, milioni 25 umo yani.
Tuje katika mandinga sasa, una ndinga ngapi?
Gari ninazo nyingi.
Ngapi?
Gari za kutembelea ninazo tatu.
Eh, tatu. Hivi na hivi?
Na Prado, na Nissan Murano, alafu kuna Port.
Poti. Nissan Murano shilingi ngapi?
Nissan Murano ni milioni 30.
30. Prado imekuwa shilingi ngapi?
Prado ni milioni 70.
70. Na Poti milioni 10.
Port milioni 10.
Ah, na hii bilionea mshikaji wangu.
No, ni haso.
Uingizaji wako kumiliki vitu vya gharama kiasi hicho kulisha kuletea labda matatizo yoyote?
Ya, kushaniletea shida. Sio mara moja. Mara kadhaa. Ikafika kipindi sasa nikaamua kusema sasa naomba watu ambao mna wasiwasi na vitu vyangu basi tukae chini ili niwe free, niwe huru. Nadhani.